Tunaenda Kenya.
Au hujaja?
Oh my God.
Plus 25 love.
Oh yeah.
Uko tayari? Karibu sana Nadia, how are you?
I'm great, mambo.
Poa mzima.
Niko poa.
Unafanya nini sasa hizi? Mbona you sound kama vile ndo unaamka, ndo unataka kujiandaa, you wanna go out?
Wow.
Hapana, nilikuwa nimeenda show, appearance kidogo, sasa imenipata interview, imenipata kama niko kwenye hoteli sasa.
You're not going out leo.
That's why.
Leo ni Friday leo. Utoki.
Yeah, hapana, nilikuwa naenda show. Sasa nimeshamaliza ikanipata hapa yani kwenye lobby, so nikasema acha nimalize then naenda kule interview.
Hapo hapo kwenye lobby, yani popote sisi tunashukuru wewe kuweza kupokea.
Tunamwagika vijana wetu wapo hadi huko.
Ah, asante.
You look good, by the way.
Sawa.
I love your pink hair.
Oh my God.
Oh, thank you. Thank you, girl. Thank you.
Okay, how is Arrow Boy, our Shem Shem?
Ako poa, na tunashukuru Mwenyezi Mungu anapambana. Yeah, tunalea. Yes.
Uko naye hapo au yeye hajaenda kwenye appearance?
No, no, no. Yeah, tuko naye ako kwenye shughuli zake kidogo.
Oh.
Nilikuwa nataka nikuulize, tumekuwa na utaratibu sisi huku Tanzania, watu wakiwa kwenye mahusiano kuna kelele nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii,
Yeah. Yeah.
Sana.
yani ma photo
Na sana.
Yeah.
shoot, mapicha. Wakenya hamna hiyo?
Yeah. Audience yetu ndo iko very different kwa sababu na ukifanya sana ina attract sana scandals. So most of the time you have to minimize it.
Oh yeah.
Uki go an extra mile, Wakenya ni watu ambao ni wagumu sana kufurahisha. Yani I think kila mtu tu anajiona yeye ni star. So huwezi fanya the most. So lazima ufanye kwa utaratibu polepole. Ukifanya sana utapata yani una scandals ambazo ni negative.
Yes, nimemwona pia Bahati na Diana Marua pia.
Of course.
Wana hiyo show biz sana
Yeah.
Bahati anayo sana hiyo.
mitandaoni. Hadi wanavaa nguo za kike za mke wake, anayo sana hiyo. Sio kwamba ndio inaleta pesa.
Huku kwetu ina depend, especially ukiwa mwanamuziki inakuwa ni poa una focus on your music brand, kwa sababu ukianza kujihusisha sana kwenye mapenzi, una post tu mapenzi, watu wanakuchukulia kama a content creator. So most of the time hutaki kupoteza hiyo legacy ama kupoteza hiyo perception kwamba wewe ni mwanamuziki, wewe ni brand na unaimba, usije unafanya excess kwa sababu utapoteza shows. Most of the time ufanye shows zenye ni za maana kwa sababu watu wanakuchukulia tu kama brand influencer tu, yani wewe si mwanamuziki.
Shule.
Yeah. Lakini kwa kwetu si nasaidia mkubwa sana Jux anavyoamsha amsha
Yeah, sana.
Sisi hatujui kama inamsaidia.
huko. Kwetu sisi hapa.
Sisi yani mahusiano yake yeye anajua yeye anapata faida nini.
Nani?
Wewe inakusaidia nini wewe?
Mimi yananipa habari ya kuzungumza hapa kwenye TV.
Si bwana amekukataa pepeka.
Aka mimi hajanisaidia, mahusiano yake hajanisaidia chochote kuposti nini.
Sasa ningekuwa wao hawafanyi vitu mimi ningeongea nini hapa?
Ah, mimi sitaki.
Mbona kama umekechi hivi?
Sijapata chochote kaka.
Niacheni bana.
Umekechi mkubwa.
Haya basi.
Ningepata chochote sawa. Au unaonaje?
Oh, Nadia.
Tangalia DM. Kama tangalia DM, tangalia DM wewe.
Yeah.
Umetoa album sasa hivi inaitwa Queen of the East. Si ndio eh?
Sijakupata vizuri ati?
Umetoa album yako mpya inaitwa Queen of the East, si ndio?
Yes.
Yes, sasa sisi hapa Tanzania tunaamini queen wetu, Queen wa East Africa, na yeye anavyojiita.
Yes, yes.
Yeye sasa anavyojiita ni Zuchu.
Yeah.
Zuchu.
Uh-huh.
Zuchu.
Chu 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 chu.
Yes. Hiyo imekaje?
Okay.
Hujapata shida backlash kupitia hilo jina?
Backlash.
Kuna watu wenye wameuliza, wamesema kwa nini, lakini I believe East Africa ama the East African community is a very big kingdom ambayo queens wanaweza tu wakakuwa wengi.
Yes.
Sijasema
Wengi, yeah.
the only queen of the East, nimesema tu queen of the East. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hata yeye anaweza kawa like ni queen, mwingine anaweza kuwa.
Yeah, wewe unaweza kawa East wa Kenya, yeye akawa East wa Tanzania.
Exactly, yeah. So ingeleta utata kama ningesema the only queen,
Si East Africa.
Hata Burundi ni community.
lakini ukiwa queen of the East inamaanisha kwamba kila mtu ni queen kivyake. Sheebah from Uganda, Vinka, Zuchu, Nandy, yani tupo wengi.
Yes. Yes.
Namba queening.
Nadia Sanaipei, tupo wengi.
Una watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Yeah. Mmoja.
Unawezaje ku keep up family, being a family mother? Tunajua wasanii wengi sana wakishakuwa kwenye swala la kuwa family, muziki unakuwa wanaupa mgongo kidogo.
Yeah.
How do you keep up with that? Appearances kama hivi usiku, mtoto anakutaka, muziki unakuhitaji.
Boyfriend anamtaka. Yeah.
Umeongea kwa nguvu.
I think ni kupanga vitu vyangu vizuri, number one. Number two, pia kuwa na mtu ambaye na partner ambaye ako very supportive na mtoto, kwa sababu most of the time kama huna mtu ambaye anakusupport inakuwa ni ngumu.
Yes.
So I think the support system ambayo niko nayo, mama yangu, Ali ambaye ni Arrow Bwoy, na yani it's amazing. Na mimi mwenyewe nikipata hiyo support I feel so good. So inamaanisha kwamba najua kupanga kazi zangu. I know when it's time to take care of my child and when it's time to work. Alafu siku hizi mtoto wangu ameanza shule, so obviously yeah, asante.
Hongera sana.
So I make sure that in the morning inaitwaje, yani I'm the one to prepare him to go to school, unlike the nanny afanye hivyo.
Oh yeah.
So I make sure that I'm very, very involved kipindi ambacho like I'm free.
Amwachi dada kweli?
Yeah.
Amwachi house help kweli?
Hata
Ndo ampeleke shule au ataendaye?
Amwandae.
Ah, no, no. Maybe tu atayarishe like breakfast, but mimi namtayarisha mtoto wangu
Sasa
Oh yeah.
aende shule. So yeah, I try to be very much involved.
Nice.
Kama juzi ile Breezy ana mtoto wake anaanza shule mara ya kwanza, anampeleka nini Kenya mwezi hiyo.
Yeah. Yes.
Sasa fanya wewe ndio uko parking nini? Ah bwana Breezy ndio hapa yani parking yani shule yani kwenye parking yote mnampeleka mtoto hivi bwana, lakini
Alafu okay.
Wewe umeona ile video ya Breeze anatembea, lakini ungeona nyuma ile video kuna wana kama 8 hivyo
kuna
Yeah.
wamezunguka ule uwanja.
Hey.
Mimi nilijua tu nini.
Hapana.
Alafu pia hapo hapo Nadia, swali langu la mwisho, muziki wa Tanzania umekuwa una dominate sana muziki wa Kenya.
Wana
Zamani ilikuwa ni vice versa. Zamani Kenya ilikuwa ina dominate East Africa. Kwa sasa hivi imekuwa ni vice versa. Ukienda kwenye ma Boomplay, ukienda kwenye ma Spotify hadi album, tunamwona Jay Melody ndo wa kwanza pale.
Yeah.
Unahisi what's the major problem hapa? Tatizo liko wapi? Ni kwamba wanamuziki wa Kenya wanapenda sana muziki wa Tanzania, kwa sababu we also have a DJ hapa alikuwa anasema kwamba anapiga sana ngoma nyingi za Tanzania wakati akienda kwenye kazi zake. So what do you think is the problem kwa Wakenya?
Unawapa tena siri wapinzani Konde Boy.
I think naweza nikasema kwamba Nairobi ama Kenya in general, it's multicultural. Like sisi ni watu ambao tunakubali sana cultures za watu wengine sana. It's like I'll say Nairobi is the New York of African music. Yani msanii yeyote akitaka kukuwa na hit mjini lazima apitie Kenya because we have the audience ambayo ina stream the most. Hata Diamond, most viewers wake wa YouTube na hata kwenye Spotify wanatoka Kenya kwa sababu yani sisi tuko na watu ambao culture yao wengi wanapenda kustream muziki, lakini it's just that we are multicultural, tunakubali sana people from outside.
Yeah.
Unaweza ukampata, yeah.
Sawa. Sisi tunashukuru sana kuwa na wewe Nadia, tukuruhusu uende ukapumzike, uondoke lobby hapo, wasije wakaanza mashabiki kuja kuomba picha na all that.
Asante.
Ni kweli.
It was nice having you.
Yeah.
Oh yeah.
Okay.
Tunashukuru sana, we enjoyed.
Okay, thank you so much, guys. Stream my brand new album, Queen of the East.
Bye bye. Bye. All right, best easy.
Oh yeah. Bwana Fido.